Katika masuala ama sherehe ya kitchen party ama bridal shower, masuala gani ambayo yanaendelea humu ndani? Mengi yamesemwa, ya kweli, ya urongo, ya chumvi, sukari. Watu wanashindwa, wanawake wanapojumuika pamoja, bibi harusi na washauri wao huwa wanafanya nini? Mwenzangu Mashirima Kapombe alifunga safari hadi maeneo mbalimbali na kukutana na baadhi ya bibi harusi katika sherehe hizo, na wakamsimulia na kuweza kuyaona yeye mwenyewe kwa macho yake yale ambayo amekuwa akiendelea. Na vile vile nilipata fursa mapema wiki hii kuzungumza na baadhi ya wale wanaofanya biashara ya magauni na washauri kuhusu masuala ya harusi na kunielezea kuhusu umuhimu wa kuvaa vyema au nadhifu katika harusi, kwani Disemba ndio yaingia ingia hivi na harusi zimejaa tele na kila mtu anataka kuonekana kwamba ameng'ara kweli kweli. Hayo yote ni kuanzia sasa, lakini kwanza taarifa yake Kapombe katika mambo halisi, mambo yalivyo ndani ya sherehe ya kitchen party au bridal shower.
Ni sherehe maarufu ya kupamba bibi harusi kabla kuolewa, yani kitchen party au bridal shower kwa lugha ya Kimombo, sherehe ambazo tumeziona kwenye runinga na sinema mbalimbali. Wanaume wakicheza na kupewa pesa, wengine hata bila kuficha siri, na pesa kuwekwa katika kijinguo, eti ni kumpa kwaheri msichana anayeolewa. Salala. Na sherehe hizi za kuasi ukapera hazijasahaulika humu nchini. Sio kuwa zote zina mambo hayo. Hii ni mojawapo ambayo ilitoa taswira tofauti ya mambo yanayofanyika katika baadhi ya bridal shower, mojawapo ikiwa ni kupambwa.
Ni siku ambayo tunataka kupamper, to spoil the bride. Tunakuja pamoja with our friends and then we just, we do makeup, hair, nails, the things that girls love doing.
No, harusi haiwezi fanyika bila bridal shower in my opinion. Kwa nini? Kwa sababu nataka atuelezee ameenda, sasa tunajua ameenda, ashachukuliwa, si ndio? Sasa tuseme tukimuita siku ingine twende tukakunywe pombe, atasema ah, nampikia bwanangu kwa nyumba.
Starehe hazikosi, na siku hii bi harusi na marafiki zake huwa kama paka wa dukani. Kazi ni kukaa na kutunzwa,
Linet,
kucha zikatwe na kunolewa, huku wenyewe wakishukisha kinywaji. Nywele nazo zinadhifishwe, huku vicheko vikianguliwa na mawaidha yakitolewa baina ya marafiki.
Nimekaa kwa ndoa kwa miaka kadhaa, naweza kumweleza vitu ambazo nimepitia.
ndoa pia, it's not easy. It's not a bed of roses, but you can make it your bed of roses. Kila binadamu hukosea. So kama wanapendana, kuna vile maybe you can seek counseling, you can seek help, lakini hata wakisikizana wenyewe.
Ukimpikia chakula vizuri na kila saa una make sure ni wewe unapika hiyo chakula, si house girl, anapenda mambo kama hayo.
Huku mawaidha haya yakitolewa na wale ambao washaolewa, wale ambao hawajaolewa huchukua nafasi hii ya kugundua mipaka itakayokuwepo mara tu mwenzao anapokuwa mke wa mtu.
Siwezi nikampigia tu simu hivyo tu and I tell her, "Aya, sawa JD, tuende Mombasa, tuende Naivasha, tuende sijui wapi."
Hata katika shughuli hizi zote, vicheko na vituko wanavyofanya si sababu ya biharusi kutotilia maanani anayoambiwa. Kama ulifikiria vinywaji humziba masikio na akili, basi fikiri tena.
Wamenipa vitu za kumtunza mzee wangu, bwana yangu, kumfurahisha. Lazima nimchunge mwanaume wangu, nimpikie, nimfanyie kila kitu. Napenda kufanya hivyo sana. Thank you.
Wakimaliza mambo ya nakshi nakshi, biharusi na marafiki zake huondoka na kwenda katika sehemu ya pili ambapo wanakula, kunywa na kupokea mawaidha kutoka kwa wanawake makamu zaidi na walio na ujuzi katika maswala ya kumfurahisha mwanamume.
I thought it was in real life.
But anybody who tells you they don't fight, they're lying. I knew him for 8 years before we got married. And then we got married. And in those 8 years, you have a quarrel, you slam the door, you go, and then after a week, you call each other, you can get back. Now, after the marriage, you can't slam the door and leave.
Bi harusi aidha hupewa mawaidha ya jinsi ya kutatua mizozo.
But as you go on, you realize some things are not even worth quarreling over. Then you learn to say, please, thank you, I love you.
Mambo ndo kama hayo basi, kula, kucheka, kupambwa, lakini kuna mambo mengine ambayo hayakosi kutajwa katika sherehe ya bridal shower.
Mara nyingi wasichana tunapokuwa nyumbani, mama zetu wanatuambia wachana na wanaume, usifanye mambo fulani fulani. So unapata kwamba ikifika siku ya kwanza ya ku experience ngono inaweza kuwa vigumu kwa sababu kiakili hajaweza kujitayarisha na probably hajaweza pia kujua kwamba ngono ni kitu kizuri, especially in a marriage katika ndoa.
Mbali na hayo, kuwa na matarajio makubwa sana kuhusu siku ya kwanza ya kukutana na mwanamume kimwili ni jambo lingine ambalo mshauri humweleza bi harusi kufutilia mbali, ikiwa basi ni mara yake ya kwanza.
Wanawake mara nyingi tunapenda kuangalia runinga na vipindi fulani fulani ambazo tunaona za uzunguni ambazo zinakuonyesha mambo mengine ambayo unatarajia ifanyike alafu inakosa kufanyika. Ni vizuri msichana kupewa mawaidha kwamba miili ina function tofauti tofauti.
You don't have a present.
Wenyewe hucheka, lakini baada ya siku ndefu wao hujipanga na kuingia kwenye gari la kifahari kwenda kujivinjari usiku kucha, ukapera ukiwa umeagwa kwa njia iliyo na faida kwa biharusi na marafiki zake. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.